Tunazungumzia masuala ya nyumba ya kupanga, mikataba ya nyumba ya kupanga inakuwaje, utafutaji wa nyumba ya kupanga inakuwaje, ndani
Makazi inakuwaje unapopata nyumba ya kupanga?
safi, na tunaishi vipi kwenye hizi nyumba za kupanga. Tuko na Watanzania halisi, ruti inaendelea na maoni yao utayapata.
Madalali. Niliwafuata nikawaelezea shida yangu, nahitaji chumba cha kupanga. Wakaniambia okay, chumba utapata. Sawa.
Samahani kidogo, madalali ndio wenye nyumba au madalali ni watu wa aina gani labda?
Madalali ni watu ambao wanakuwa wako sehemu fulani kama kikundi, wanakuwa wanatafuta nyumba kwa watu wenye nyumba au vyumba kwa watu wenye navyo. Kwa hiyo ukishaelewana nao, wanakupeleka wakakuonyesha, wakikuonyesha ukilizia unalipa. Ukishalipa hapo mwezi mmoja wanachukua wao wenyewe. Mkielewana kama miezi 6 au mwaka mmoja, ila mwezi wa kwanza utakuwa kwake yeye mwenyewe.
Eh? Mwezi wa kwanza anakaa yeye au inakuwaje?
Na baada, ngoja ngoja,
Sielewi.
Yani katika pesa utakazolipa yeye ndo
swali zuri.
Aha.
analipwa.
Oh.
Unapoingia kwenye nyumba ya kupanga kunakuwa na mkataba ambao unaonyesha kwamba utakuwepo kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, na hapo katikati kama utavunja mkataba au unataka kuondoka, huwa kunakuwa na taarifa, notice ya miezi 3, kwamba mimi labda sitaendelea na huu mkataba, au labda mwenye nyumba anataka kupandisha kodi, au labda hakuhitaji tena. Kwa hiyo mnakuwa na kitu kama
Kwa hiyo mwenye nyumba anakupa notice wewe kama unataka uondoke, na wewe unampa notice ya miezi 3 kama anataka kuondoka.
hiyo. Kama unataka kuondoka.
Na mara nyingi huwa zinafanyika hivi au
Okay, kabisa.
Hazifanyiki.
Hazifanyiki kwa kweli.
Na hii hali ya hizi conditions au hizi hali za usafi za kufanya maji na malipo zinafanana kwenye sehemu tofauti au ni nyumba yenu tu? Wewe unapokaa ikoje baba?
Mimi ninapokaa ina maana usafi unajitegemea mwenyewe. Pale ukifika ukishalipa kodi ya nyumba, na maana kinachoendelea pale usafi ni wewe.
Unajua kuna nyumba za kupanga za aina nyingi. Kuna sehemu zingine unakuta unapanga nyumba uko peke yako, na kuna mazingira mengine unakuta wapangaji mnakuwa wengi. Sasa unajua
Kwa hiyo kuna kupanga nyumba na kupanga vyumba.
yeah.
Okay.
Yeah. Sasa katika yale mazingira ambayo mnakuwa wengi, kunakuwa na tabia tofauti. Kuna wengine wanakuwa na tabia za ajabu na kuna wengine wastaarabu. Kwa hiyo
hizo tabia zinaletwa nani? Samani yanko, zinaletwa nani na mwenye nyumba au nyinyi kati yenu wapangaji kwa wapangaji?
inategemeana, na mara nyingi nimekuwa nikiona wapangaji wengi wanalalamika kutokana na wamama wenye nyumba na wanakuwa wakorofi, tofauti na kuikuta labda mzee wamama wenye nyumba mara nyingi wanakuwa wakorofi, vitu vidogo vidogo tu vinakuwa vinasababisha. Kwa mfano kama mnachangia umeme au maji, unajua kwenye nyumba hizi kama mnakaa wengi, kama vyumba vyumba labda vimejengwa afu mnatumia bomba moja au na umeme mnalipia, kwa kweli inakuwaga ustaarabu hapo unakuwaga mdogo sana.
Vitu gani vidogo vidogo vinyambue kwa faida ya Tanzania?
Kwa mfano kama sasa hivi kuna hizi mabomba ya Wachina ambayo ni mita, unaona bwana. Sasa labda mmewekeana utaratibu, kwa mfano mnaambiwa labda jamani, kwa asubuhi tunachota watu wote maji tunajaza, ili ukitumia tumia wewe mpaka labda unachota maji ambayo yanatosha labda kwa hiyo siku. Sasa unakuta mwingine anavunja ule utaratibu, anakuta labda kupiga mswaki anaenda pale pale anachota kidogo, inakuwa inaharibu utaratibu ambao wamewekeana.
Mada inayoendelea ni kero, adha na hali halisi juu ya nyumba za kupanga, wapangaji na wenye nyumba hapa Tanzania. Tuendelee kupata hisia za Watanzania wengi Bikiroboto na visa na zile kero za mle ndani ya hizi nyumba
Asa sisi wakina mama ndio baba amedadafua vizuri sana, nimempata sana. Nilikuwa namnyamazia kimya nimsikilize.
umeona zinaendelea kutoka kero.
Tamka vipande vyake.
Tulikuwa tunasema kero zingine
Kuna mama mmoja huwa yeye anapandisha kodi kila baada ya bajeti ya serikali.
kila baada ya bajeti.
Ya bajeti ya serikali. Ndiye yeye ndo anafanya nini? Anapandisha kodi. Ina maana kwamba bungeni bajeti ikishakuja imepitishwa na yeye tayari kule kodi yani imeshakubalika. Na maanisha swala ni no.
Si imeongezeka kipato, kima cha chini kinapanda kwenye kila bajeti.
Serikali inapoongeza budget ndio na watu mishahara juu.
No, hapana. Kwa nini unasema kwamba kwa sababu gani yeye aongeze kodi ya nyumba?
Watanzania wengi ambao tunapanga, ambao wanapanga, wengi wanafanya private sector, na mara nyingi private sector ni tofauti na government. Sijui kwa government sector, kwa sababu hata mimi nafanya private kwamba labda hiyo budget ikipitishwa, government sector mshahara unaongezeka.
Yaani ambaye hajaajiriwa na serikali, wameajiriwa na watu binafsi.
Sasa tofauti na sisi huku.
Itakuwa ni makosa kupandisha nini kodi kila mwaka, kutokana na kwamba mishahara nayo vile vile haipandi kila mwaka. Kwa hiyo ni mtu anajiamulia tu, labda kungelikuwa na sheria ya kuangalia nyumba kwanza, nyumba ina hadhi gani, halafu na kodi kiasi gani mtu alipe.
Sisi ambao hatujaoa kwenye nyumba za kupanga hizi tunakutana na kero mbalimbali, hasa kama shughuli zako unakuwa unachelewa kurudi.
Yule mtu wa kufungua mlango, unakuta nyumba ina vyumba vya ndani. Kama mimi nyumba niliyokuwa nakaa kabla ya kuhama, yani tuliingia mkataba, lakini yule mama mwenye nyumba hakusema kuhusu swala la kuoa wala nini. Lakini baada ya kuchukua hela na kuanza kuishi pale, akaja kusema kwamba utabidi ulipie shilingi 500 kila siku kwa ajili ya kufunguliwa mlango usiku.
Oh.
Sasa ile ikawa ni kosti nyingine tena imeingia ambayo iko nje ya mkataba. Nikamwambia mama, mimi sitaweza kutoa hiyo hela. Basi akaniambia sisi ukichelewa ikifika saa 3 mlango kwa nje ukifungwa itabidi utafute mahali pa kulala, hakuna mtu wa kukufungulia. Ikabidi tukubaliane na hiyo hali tu, niwe nina toa shilingi 500 kila siku kwa ajili ya kulipia kufunguliwa mlango. Unafika unamgongea dirishani, anakufungulia mlango, unampa kwanza anafungua mlango ule wa ndani, alafu anakuwa ile geti afungue mpaka utoe 500 yake ndio afungue geti sasa uingie. Maana anajua ukiingia ukimwambia kesho utampa. Basi tukaenda hivyo mkataba ukaisha, ikabidi mkataba ulivyoisha nihame.
Posta. Posta mnakwenda?
Twende. Tumerudi wa Tanzania, kipindi cha Daladala kinaendelea, watu wanashuka, watu wanapanda, na mada hisia za Watanzania za wazalendo mnaendelea kuzipata live kupitia TBC. Kwa nini wengi wanakuwa hawapendi wanandoa?
Nafikiri ni kupunguza gharama. Mtu anapokuwa labda na watoto nini na nini, kwa hiyo anaona ile gharama labda atatumia maji mengi nini na nini, au hata uchafu anaweza kachafua zaidi na nini. Kwa hiyo ukiwa bachelor unaona kwamba gharama zitapungua.
Kama sisi tunapoishi sasa hivi, yani yule mama anataka watu wawe bache, kwamba sisi tunatoka asubuhi tunarudi jioni, ila tunatoa gharama ya umeme shilingi 10,000. Kwa hiyo unaweza kukuta tunatumia umeme wa 10,000 wa mpangaji mmoja kwa mwezi. Lakini tunaona kwamba sisi hatukai pale. Ikifika mwisho wa mwezi anakusanya 10,000 za wapangaji wote walioko pale. Kwa hiyo anakuwa kuna kitu anapata pale.
Maoni ya Tanzania yanaendelea kutolewa, lakini kwanza hebu tuone Bwana James Gayo ana yapi ya kusema. Ugomvi ukitokea kwenye nyumba ya kupanga, suluhisho linakuwaje? Nani? Kuna katiba ambayo inaongoza wote mnapewa au inakuwaje?
Tulichambue kwanza kati ya nani na nani, ya mama mwenye nyumba na mpangaji au mpangaji na mpangaji.
Kati ya wenye tuanze kwanza na mpangaji na mpangaji.
Linafika kwanza kwa mama mwenye nyumba kikawaida.
Ni kwa wote hiyo,
Utafikia kwa mama nyumba kwanza.
Kwanza linafika kwa mama mwenye nyumba, ndio mwenye nyumba.
kwa sababu ndio mwenye nyumba. Kikishindikana,
Ikishindikana haliwezi likashindikana, haliwezi. Kwa nimeshagombana gombana na watu kwenye nyumba za kupanga, lakini nilikuwa namaliza na mwenye nyumba kupanga. Na kama nitagombana na mama mwenye nyumba, hilo ni kwa mjumbe,